Celeb Africa TV, usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV. Mimi naitwa Official Mariam ambaye na make sure nakupa zile trending stories zote ambazo zinakuwa zimemake headline kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Usiku wa kuamkia leo umezibeba headlines nyingi duniani kupitia ulimwengu wa fashion kutoka kwenye event kubwa kabisa inayofahamika kama MET Gala 2021. Kwa wale ambao hawaifahamu kuhusiana na event hii, ni mojawapo ya maonesho makubwa zaidi ya mitindo ya mavazi na matukio yanayokutanisha nyota wa fani za filamu na mitindo ya mavazi duniani. Nyota hao walipita kwenye zulia jekundu, yani red carpet, jijini New York nchini Marekani ili kuonesha na kunadi mavazi yao yaliyobuniwa na nembo kubwa za mavazi duniani. Washiriki walikuwa ni baadhi ya watu maarufu zaidi duniani, na tamasha hili lilifanyika kwa madhumuni makubwa ya kuchangisha pesa kwa ajili ya jumba la makumbusho, taasisi ya Metropolitan Museum of Art Costume Institute. Onyesho la gala limerejea baada ya kuahirishwa mwaka jana kutokana na janga la COVID-19, yani virusi vya corona, na hawa ndo baadhi ya watu maarufu na jinsi walivyotupia kwenye upande wa red carpet katika event hiyo ya MET Gala 2021. Mastaa walikuwa ni wengi, lakini kuna baadhi ya mastaa ambao muonekano wao ulizua gumzo kwa watu wengi sana, hasa muonekano wa mwanadada Kim Kardashian ambaye uliibua msururu wa picha za watu na vibonzo vya kuigiza vazi hili kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini watu wengine ni kuhusiana na ASAP Rocky pamoja na mpenzi wake Rihanna, ambapo waliwasili kwa kuchelewa kimtindo huku wakiwa wamevalia mavazi yanayoshabihiana. Tukimzungumzia mchezaji nyota wa tennis Serena Williams aliyovutia wengi kwa vazi lake lilofunika mwili la nembo ya Gucci bodysuit ambalo lilishuka hadi miguuni likionekana mithili ya manyoya ya ndege. Lakini kulikuwa kuna watu wengi sana ikiwemo Frank Ocean ambaye aliwasili kwenye tukio hilo akiwa na mwanasesele wa roboti wa rangi ya kijani. Lakini rapper Lil Nas wa kwanza aliingia na vazi hili ambalo lilificha vazi la suti ya Versace Almolo ambaye baadaye alifichua na kuonekana akiwa na muonekano huu. Hii ni Celeb Africa TV. Usisahau kwenda kusubscribe kwenye YouTube channel kwa kuandika Celeb Africa TV, na kwa ajili ya kumake sure unapata zile entertainment info zote ambazo zinakuwa zina make headline kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii.